Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahun jalla wa ala mattakhadha sahibatan wala walada. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. Amma ba'd. Ndugu zangu watizamaji na wasikilizaji, katika wakati huu mtukufu tumetoka katika tukio la kuhuisha moja katika miujiza ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia sunna katika sunna zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu al-ajru mi'ati shahidi, yeyote anayehuisha sunna moja katika sunna zangu zama za ufisadi, zama ambazo watu wataghafilika na mengi katika sunna zangu, huyo atalipwa ujira wa mashahidi 100. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kuhuisha huu muujiza katika miujiza yake Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna katika sunna zake. Tunajifunza mengi katika tukio tuliloliona, ni mengi sana, lakini maeneo ambayo tuliofanyia huduma katika siku hii ya leo na yatolea maelezo kwa ufupi, tufahamu kwamba huo ni mwili wa binadamu, na maeneo tuliogusa ni maeneo ya shingo, mabega, uti wa mgongo pamoja na kiuno. Maeneo haya ni maeneo ambayo yanayotambulika kitaalamu kwamba ni maeneo yanayopatikana neva. Neva ni nguvu fulani aliyoijalia Mwenyezi Mungu katika uendeshaji wa kiwiliwili cha binadamu. Wataalamu wanasema kwamba kuna neva ya uti wa mgongo na kuna neva ya ubongo. Neva hizi za aina mbili zinafanya kazi moja ya ushirikiano katika kupeleka taarifa na kurudisha taarifa katika kiwiliwili. Kwa hiyo neva kuu ina mishipa midogo midogo mingi sana ambayo hupanda na kushuka katika kiwiliwili, lakini inafikia wakati zinakwenda kukutana katika ubongo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya ni maajabu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyadhihirisha kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume amesema kuhusiana na ushirikiano huu wa kiwiliwili, anasema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tawasulihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa minhu sailul a'dha'i bil humma wa sahar, kwamba mfano wa Waislamu ni kama mwili mmoja katika kupendana kwao, kusikitikiana kwao, kuhurumiana kwao, na ule uhusiano wao ni kama mwili mmoja wenye viungo 360, vyote vinafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni profesa wa maprofesa ambaye ameufahamu mwili wa binadamu kwamba kuna ushirikiano kama hivyo wa karibu mno na utendaji wa pamoja. Kwa hiyo neva inafanya mawasiliano, inapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unatoa taarifa kwenye viungo. Ushirikiano huu ndio unamfanya mtu kuwa hai na mzima na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ushirikiano huu unapokuwa umeingia kasoro, ina maana yale mawasiliano yakikata, basi hutokea maharibiko sehemu yoyote ya kiwiliwili. Kwa mfano, mishipa inayopeleka damu kwenye ubongo kupeleka taarifa, kwa mfano tuchukulie sehemu ya macho. Katika ubongo kuna sehemu ya macho. Sehemu ya macho, kama ile mishipa inayosafiria damu itakuwa haifikishi ile huduma kwenye macho, basi macho yatatokea matatizo. Kwenye macho kutatokea tatizo ima la kutoa machozi au la kutoa damu au kupunguza nguvu katika kuona. Hali kadhalika mishipa ya neva inayokwenda kupeleka oksijeni na virutubisho katika sehemu ya kufikiri, kama mishipa ile itakuwa imeingia taka, damu iliyooza imeganda au mafuta yamejaa, damu safi haipeleki taarifa sawasawa kwenye sehemu ya kufikiri, basi huyu mtu anaweza akapoteza mwelekeo, akawa si mwenye kufikiri vizuri. Kwa namna hivi hivi, kama itatokea mishipa inayokwenda kwenye moyo, mishipa inayoungana na moyo kama haikufanya kazi vizuri, imeziba, kwa hiyo moyo unasukuma damu, damu haipati sehemu ya kupita sawasawa, basi hupeleka matatizo makubwa sehemu mbalimbali ya mwili. Kwa maana hiyo basi, sehemu hii tuliyofanya huduma hapa, sehemu ya shingo, mabega, uti wa mgongo na kiuno, ni mahala ambapo panahitajika pawe safi muda wote. Ina maana damu hapo isitembee muda wote bila ya kukwama sehemu yoyote. Ikikwama sehemu yoyote damu katika sehemu hiyo, ni maharibiko makubwa sana katika mwili, kwa sababu ndio kituo kikuu kinachotawanya damu katika sehemu zote za mwili. Kwa hiyo kurekebisha mzunguko wa damu katika maeneo haya ya kuanzia kiuno, uti wa mgongo, mabega na shingo kunasaidia sehemu mbalimbali za mwili kufanya kazi vizuri. Ubongo utafanya kazi vizuri, moyo utafanya kazi vizuri, na maeneo mengine ya kiwiliwili yatafanya kazi vizuri. Lakini matokeo yake kwamba kama maeneo haya yataingia damu iliyooza ambayo imeshindwa kusafiri, mafuta mafuta yamejaa, yameganda, damu safi haina sehemu ya kupita sawasawa, basi hutokea maharibiko sehemu nyingi sana ya mwili. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza watu wafanye hijama, alaikum bil hijamati. Hata yeye alihimizwa na malaika alayhi salatu wasalam kufanya hijama, kwa sababu hijama ni tiba ambayo inanyonya ule uchafu uliokuwa umeingia katika mishipa, ili mishipa ibakie wazi, damu iliyokuwa safi na kutoka kwenye moyo isafiri vizuri kwenda kila sehemu ya mwili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ihtajama li 17 wa 19 wa 21 kana shifaa min kulli da. Mtu ambaye atajiwekea kanuni ya kufanya hijama mwezi 17 au mwezi 19 au mwezi 21, huyu ataondoa magonjwa yote yaliyokuwa kwenye kiwiliwili chake. Na hivi ndivyo ilivyotakikana kwamba kila mmoja ajiwekee ratiba kwamba kila wakati fulani baada ya muda kadhaa atoe damu. Ukisafisha damu inakuwa wewe umeweka kinga katika mwili wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna khaira ma tadawaitum bihi alhijama, hakuna bora ya tiba zote mnazotibiana kwazo kama tiba ambayo inayoitwa hijama. Kwa hiyo ina siri kubwa, kwa sababu inatoa sumu zilizoingia kwenye mwili kupitia mfumo wa hewa, sumu zilizoingia kwenye mwili kupitia mfumo wa chakula, na katika mifumo mbalimbali inayoweza kuingiza sumu kwenye mwili. Zote hizo sumu zinatoka kwa tiba ya aina moja inayoitwa hijama. Wataalamu wote wanakubaliana kwamba damu inafanya kazi kwenye mwili wa binadamu kwa muda wa siku 120 tu, ni miezi 4. Ina maana service hii mtu kama atakuwa anaifanya kila baada ya miezi 4, kila baada ya miezi 4, kila baada ya miezi 4, ina maana muda wote afya yake itakuwa katika hali iliyokuwa nzuri na ya kupendeza, na atakuwa ameepukana na mengi katika magonjwa. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuzindukane na jambo kama hili, tuweze kuweka sawa mili yetu, kwa sababu mwili usipokuwa sawa, basi hata ibada haiwezi kuwa sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu. Kiwiliwili kinapokuwa kimedhoofika, basi katika ibada pia vile vile binadamu atakuwa ni mwenye kudhoofika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika jambo hili. Nasema kwamba kila mmoja anayehitaji huduma zetu, huduma zetu zinapatikana Kariakoo, msikiti wa Mtoro, Na huduma zetu zinapatikana usiku na mchana. Wanaume wanahudumiwa na wanaume wenzao na wanawake pia wanahudumiwa na kina mama wenzao. Na huduma zetu gharama zinajulikana baada ya mgonjwa kuwa amefika kuonana na daktari. Kwa haya machache, subhanallah walhamdi, subhanakallah walhamdi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.